Habari mtazamaji wa Haki TV, hiki ni kipindi cha msaada kisheria na mimi langu jina ni Rachel Nzengo, na siku ya leo tupo na afisa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambaye anatoka kwenye dawati la madai na jinai. Huyu ni mwanasheria Michael Arthur, na siku ya leo tupo hapa kuongelea juu ya sheria ya mikataba, na nyuma ya kamera kwenye matukio ya picha ni John Simwanza. Karibu upate elimu hiyo kuhusu sheria za mikataba mbali. Mwanasheria Michael, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri kabisa.
Ndio, nashukuru.
Asante, tumefurahi kuonana nawe siku hii ya leo. Najua una mengi ambayo utawaambia watazamaji wa Haki TV kuhusiana na sheria ya mikataba. Tupo kwenye dunia ambayo kumekuwa na changamoto nyingi sana za mambo ya mikataba. Utakuta labda mikataba maudhiano, sijui ya viwanja, nyumba, sijui nini, madai, na kumekuwa na changamoto, watu wanadhurumika kwenye maeneo hayo. Na siku ya leo tumeona tupo katika wakati sahihi na mtu sahihi kuujuza umma na watazamaji wote wa Haki TV kuhusiana na kipi cha kufanya kisheria kuhusiana na mambo ya mikataba. Tunapoanza tu mikataba labda ni nini? Maana kuna wengine wanasema kuna makubaliano, kuna nini. Hebu anze kutuambia sana, nikisema mkataba, mkataba ni kitu gani?
Ndugu mtazamaji, nashukuru kwa muda na nafasi, na ni kweli ulichoongea. Mikataba, tunapoongelea masuala ya mkataba, mkataba ni makubaliano yenye nguvu ya kisheria baina ya pande mbili au zaidi, yanayofanyika kwa njia ya mdomo au kwa njia ya maandishi. Unaelewa eh? Kwa hiyo mara nyingi mkataba huwa unahainisha yani mambo ambayo hizi pande mbili au zaidi ya pande mbili zitakuwa zifanye au kitu ambacho wanatakiwa kukitekeleza kwenye mkataba. Ndio, kwa hiyo unaposema mkataba kweli lazima ni makubaliano ambao pande mbili lazima wakubaliane, ambao yenye nguvu ya kisheria. Ndio, na tunaposema nguvu ya kisheria kuna masuala ambayo sheria ambayo imeorodhesha vigezo vya mkataba, ambao tukienda kwenye sheria ya mikataba ya sura ya 345 marejeo 2019 imeweza kuelezea vigezo tofauti ya ambayo inaeleza kwamba kuonyesha kwamba mkataba ina nguvu ya kisheria. Na moja ya vigezo lazima kuwe na ridhaa baina ya pande mbili au watu walioingia baina ya pande mbili au zaidi, kwamba lazima tukuwe na makubaliano kwamba mimi na wewe Rachel tunaingia kwenye mkataba, tunaridhiana kwa kufanya kitu moja mbili tatu. Cha pili, lazima kuwe na malipo ya halali. Tunaposema malipo ya halali, inaangukia pande nyingi, kwa sababu lazima kile kitu ambacho tunaingia mkataba nacho lazima kiwe na lazima kilipiwe kihalali. Kwa mfano, siwezi kuuzia kalamu kwa shilingi milioni 2 au 3, hiyo kweli sio sahihi. Kwa hiyo unaposema malipo ya kihalali, lazima malipo yawe yanahalalishwa na sheria vile vile. Kitu cha tatu ni lengo la makubaliano. Sheria pia inaangalia ni lengo la makubaliano kati ya pande hizi mbili ni zipi. Unaelewa eh? Na uwezo wa kuingia katika mkataba. Tunaposema uwezo, tunaangalia pande nyingi sana. Tunaangalia uwezo kwenye upande wa umri, lazima mtu awe na umri zaidi ya miaka 18, ambapo sheria pia imeweza kueleza kwamba mtu mzima ni kuanzia miaka 18. Lazima kuhusiana na masuala ya mtu anaweza kuwa na akili, yani akili sio kwamba ni mtu ambao ni mwenye akili timamu. Lazima pia mtu aweze kuingia kwenye mkataba kwa mwenye licha ya akili timamu, lazima pia kuwe na mtu mwenye hajalazimishwa kuingia kwenye mkataba ili aweze kuhalalishwa. Sio kwa sababu nakulazimisha, kwa sababu niko juu yako nikulazimisha wewe kuingia kwenye mkataba ambao kiuhalali sijataka mwenyewe kuingia. Kwa hivyo tu ni vigezo ambavyo nimeamua kuvieleza kwa kifupi ambazo zinahalalisha au kufanya mkataba kuwa na nguvu ya kisheria.
Okay. Mwanasheria, kuna huu msemo unasema kwamba sio kila makubaliano yote ni mkataba. Utofauti ni upi sasa kati ya mkataba na makubaliano tukirejea kwenye huu msemo huu?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Unavyoongea sio ni kweli mikataba yote ni makubaliano, kwa sababu hatuwezi kuingia mkataba, huwezi kusema kwamba yani huwezi kusema nimeingia kwa mkataba na mtu bila kukubaliana na yule mtu. Kwa hiyo ni kweli kila mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili au zaidi. Lakini sio kila makubaliano ni mkataba. Kwa sababu unaweza kukubaliana na kitu lakini upande wa pili ukawa tofauti na yale makubaliano ambayo unayataja au unayasema.
Kwa hiyo kwa kusema vile ni kweli kwamba sio kila makubaliano ni mkataba, bali kila mkataba ni makubaliano. Yes, nashukuru.
Asante. Kuna labda tuseme kuna aina ngapi za mkataba na je, utathibitishaje sasa kama hiyo mikataba yote ni halali au sio halali?
Nashukuru kwa nafasi, kwa swali zuri. Sheria inatambua kwamba kuna aina mbili za mikataba. Tunaposema aina mbili za mkataba, kuna mkataba wa maandishi na kuna mkataba watu wanaingia kwa njia ya mdomo. Na mkataba wa maandishi unakuwa na vigezo tofauti ambao inakuwa kwenye karatasi, imeandikwa kwenye karatasi, kwenye nakala ngumu au wakati mwingine unakuwa na pia nakala laini, yani soft copies. Lakini tukisema ambayo kwenye uthibitishaji wa mkataba huo tunaangalia kwenye ile nakala ambao walikubaliana au walioingia kwenye huo mkataba. Na tunapoingia kwenye upande wa pili wa mkataba ambao ni mkataba wa njia ya mdomo, tunaangalia mara nyingi inakuwa ni ngumu sana, ndugu mtangazaji, kuthibitisha kwamba kweli mkataba uliingia kwa njia ya mdomo. Ila inatambulika.
Mikataba ya njia ya mdomo inatambulika. Mimi na wewe labda Michael tumekaa tumekubaliana, huwa inatambulika kisheria.
Ndio, inatambulika kisheria kwamba kuna mkataba wa makubaliano kwa njia ya mdomo. Lakini sasa changamoto inakuja kwenye uthibitishaji. Na mara nyingi inaletaga changamoto kwenye kuthibitisha kweli kwamba huyu na huyu waliingia kwenye mkataba. Lakini mara nyingi unapoingia kwenye mkataba wa njia ya mdomo huwa kuna kuwaga na mashahidi au kuna lengo la kuingia kwenye huo mkataba. Kwa mfano tunaingia kwenye mkataba wa kulipana hela au kulipana fedha, na unakuta labda tumepata labda shahidi au upande wa pili au watatu wameshuhudia kwamba mimi na wewe tunaingia kwa njia ya mdomo na makubaliano ni labda kuuza na hichi kiwanja au makubaliano kuuza hichi kitabu au makubaliano kuuza hii TV au chochote kile ambacho watu wanauziana. Wanaangalia pia kwamba kulikuwa kuna mashahidi wakati huo. Pia mashahidi wanaweza kuthibitisha kwamba kweli hawa wawili waliingia kwenye mkataba au walitekeleza suala fulani. At least kuwe kuna mahusiano kati ya kuonesha mahusiano kati ya pande hizo mbili ambazo waliingia kwenye mkataba wa njia ya mdomo. Ndio.
Okay, asante.
Ndio.
Kwa hapa unafanya kazi kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Ndio.
Hasa sasa umejikita kwenye ofisi ya msaada wa kisheria Kinondoni na kitengo chako ni cha madai na jinai. Labda utuambie kwa uzoefu wako kama mwanasheria wa changamoto hizo, ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo hasa hapa kwa wateja wenu hapa nchini Tanzania kuhusiana na masuala ya mikataba? Ni mikataba ipi ambayo mmekuwa mkikumbana nao watu wana changamoto nayo?
Swali zuri sana na ni kweli ulichosema. Mimi nafanya kazi ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na tunapataga wateja wengi wenye shida ya mikataba na mikataba nyingi inahusiana ni mikataba sana sana ya kuna mikataba nyingi ambayo na mikataba ya kuingilia yani ya pesa, yani unakuta mtu tunakubaliana kwamba tuingie mikataba ya makubaliano kwamba mimi na wewe tunakopeshana kwamba mikataba ya mikopo. Kuna shida nyingine ya mikataba ya okay, naweza kusema mikataba ya kupanga sio sana, unakuta saa nyingine mtu katolewa nje kwenye nyumba aliyopanga ilhali bado yuko ndani ya muda. Sasa unakuta mtu kama huyu kakaa kwenye ile nyumba kwa muda, lakini hana nakala yote ngumu kuthibitisha kwamba kweli mkataba wake ulikuwa ni kiasi fulani wa muda fulani. Kwa hiyo tunapataga changamoto pia mikataba aina hiyo. Kuna mikataba pia ya benki ambayo tunapataga pia wateja ambao unakuta ameshindwa kulipa ile deni. Anakuja kuomba msaada pia kituoni, pia tunapata hizo kesi za aina hiyo pia. Ndio.
Na kwenye hizi kesi umesema hasa hizi za madai, unaona labda wananchi wanakosea wapi mpaka wanakumbana na hizo changamoto? Mfano mtu anafukuzwa na mwenye nyumba wake, labda ana madeni, wanakosea wapi mpaka mwisho wa siku linakuwa kwao limewawia vigumu mpaka wanakuja kutafuta msaada wa kisheria?
Nashukuru kwa swali. Naweza kusema kwa uzoefu wangu mimi na kwenye uzoefu niliokaa kwenye dawati, nimekuja kugundua changamoto nyingi ambao wananchi wanazopitia ni kwamba wananchi tunaingia kwenye mikataba bila kufahamu vile vigezo ambavyo vilivyoandikwa kwenye mkataba. Ninashauri kama wewe ni mhanga au kama unaingia au unataka kuingia kwenye mkataba, cha kwanza kabisa naomba ufahamu vile vigezo vya mikataba. Kwa sababu mara nyingi mikataba yenyewe inafunga hao wenyewe walioingia kwenye mikataba, hao pande mbili.
Kwa sababu na usipoangalia kwa makini unakuta mkataba ule ambao unaingia kati ya pande mbili, mmoja kuna upande mmoja ambao unabeba mwingine zaidi kuliko upande mwingine. Unaelewa? Kwa hiyo ningeshauri pale watu wanapoingia, kwa mfano tuna hizi siku mbili, kama wiki chache zilizopita tulipataga kesi kama tatu mbili na ambao wanahusiana ni watu wanaingia mkataba wa bajaji. Nadhani wanafahamu sana wananchi ambao wanaingia sana siku hizi kwamba unafanya kazi na mimi kwa ile mkataba kwamba kila siku nakupa pikipiki au nakupa bajaji, unanilipa kiasi cha shilingi labda laki kwa siku au 50,000 au 60,000.
Ni kweli.
Na unapovunja mkataba kwa kutokulipa kwa siku yoyote, inamaanisha aidha unakulipa fidia au kuna kuvunja kabisa, mkataba unavunjwa. Na watu kama hao kiukweli ni kwamba kwa sababu ya ile shida au ile shauku ya kupata ile bajaji au ile pikipiki, unakuta mtu wanasign, wanaenda kwa mtendaji wanasign kwa haraka bila kujua vile vigezo au vile vipengele vilivyopo kwenye mkataba.
Na masharti.
Na masharti yaliyopo kwenye mkataba. Sasa unakuta mtu amevunja hata hajalipa siku mbili tatu, anasema mimi sijalipa tu siku mbili tatu, kwa hiyo mbona ameninyima, amechukua labda amechukua hiyo chombo cha usafiri na nilishalipa labda miezi 4 au 5. Unakuta sasa swala kama hilo unakuwa tayari umeshavunja katika ile vipengele vya mkataba. Sababu mtu anapokuja pia hapa, sawa, tuseme kwamba sio kwamba tunasema kwamba tunashauri watu waweze kabla kuingia kwenye mkataba, tafuta mtu ambaye kidogo anauelewa na huo mkataba, aweze kueleza ujue changamoto ya mkataba, uweze kujua fursa zilizopo kwenye mkataba, na pale mkataba ulipovunjwa ni namna gani mtu anaweza kupata suluhu kwa shida hiyo anaingia kwenye mkataba ule, au anaposhindwa kulipa au kuna kipengele cha uvunjifu wa ule mkataba, ni remedy gani anaweza kuipata katika ule mkataba au suluhisho lipi anaweza kulipata sana ile swala la mkataba.
Okay.
Ndio.
Hapa umetoka kuongelea kwamba iwapo mmoja atavunja ule mkataba, labda masuala ya suluhu na kitu kama hiko.
Ndio.
Mtazamaji angependa kujua, tupo kwenye mkataba lakini sasa mwenzangu akavunja mkataba labda kabla ya ule muda ambao tumekubaliana, nitafanya nini sasa kwenye hatua za kisheria?
Unajua, nashukuru kwa swali zuri. Tunapata watu wanakuja kwenye shirika na nashukuru sana watu wanakuja kujua vipengele vya mkataba baada tayari yale mkataba umeshavunjwa. Kujibu hili swali naweza kusema kwamba yani watu wengi wanapoingia kwenye mkataba kunakuwa na kipengele cha usuluhishaji. Kwa mfano, unakuta kama ikitokea kama mkataba umevunjwa, wana mara nyingi mikataba iliyo nyingi wanakuwa na wanatafuta wanafanyaga usuluhishaji wa ule mkataba kabla ya kwenda kwenye chombo cha mahakama au kutafuta suluhu zaidi kwenye mahakama ya nchi yetu ya Tanzania. Na mara nyingi usuluhishaji unakuwa ni unatendeka kwenye hizi serikali za mtaa, ndio mara nyingi inakuwa kwenye serikali za mtaa, wenyekiti au watendaji. Na kwa asilimia kubwa na uzoefu niliokuwa nao pale kwenye dawati ni kwamba hii mikataba ikishavunjwa au mmoja akivunja, usuluhishaji unakuwa haufikiagi ukomo, kwa sababu kunakuwa na sintofahamu kwenye swala la zile vipengele vya mikataba. Ndio, lakini kwenye mikataba nyingi pale inapotokea uvunjishaji wa mkataba kunakuwa na mara nyingi kunakuwa na kipengele ambacho kinaelezea ni namna gani au ni njia gani mbadala wanatakiwa kufanya wale watu au walioingia kwenye huo mkataba. Ndio.
Asante mwanasheria. Mtazamaji wa Haki TV, tupo kwenye kipindi cha msaada wa kisheria na siku ya leo tupo na mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Michael Arthur, na hapa tunaongelea kuhusu sheria za mikataba mbalimbali tukijikita hapa nchini Tanzania. Karibu uendelee kuungana nasi mpaka pale nitapokupungia mkono wa kwaheri. Michael, kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania tumeona kumekuwa na changamoto sana kwenye masuala ya umiliki.
Kwenye umiliki wa viwanja, mashamba, nyumba. Umekaa tu leo unasikia kwamba kuna mama kavunjiwa kiwanja chake, kuna mwingine no, kavunjiwa nyumba yake, kuna mwingine si kapokonywa shamba lile, kumbe halikuwa lake kisheria. Tunaona hata mawaziri wenye dhamana za huko ardhi kwa hivi siku za karibuni kwamba wakithubutu labda kuamrisha kwamba nyumba fulani ivunjwe kwa sababu hakuna uhalali au labda shamba fulani lipokonywe na vitu kama hivyo. Unadhani hapa changamoto mkataba unaweza ukawa unaingia kwenye kusababisha hali kama hizi hapa nchini kwetu kwa siku za hivi karibuni?
Nashukuru kwa swali ndugu mtangazaji. Kwa maana kwamba hili swali ni zuri. Japo limekita sana kwenye masuala ya ardhi, lakini nitajitahidi kujibu kadri ya uwezo kwa masuala ya mikataba. Kwenye masuala ya ardhi, watu wanaingia makubaliano ya mauziano ya ardhi. Na katika makubaliano ya ardhi, yani ile mkataba wa makubaliano ya kuuziana ya ardhi, kunakuwa na kipengele cha kiasi cha pesa ya kile kiwanja kuonesha ni mraba kiasi gani ya kile kiwanja na masuala kama hayo. Naweza kusema kipengele kimoja, kuna kipengele vinaonyesha kwamba mnunuzi au mnunuzi na kuna naweza kusema ni natafuta neno kwa Kiswahili ambalo naweza kuelewa. Ni kuna kipengele kinasisitiza kwamba yule mnunuaji ana majukumu ambayo anatakiwa ajiridhishe kwamba kile kiwanja cha kwanza hakina mgogoro. Kwa maana unaenda ku mamlaka husika kufanya mwenyewe uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa due diligence ambayo unaweza kwenda kama ni kiwanja cha kijiji, unaenda kwa manispaa kuulizia kama kile kiwanja je, kina uhasama, kina mgogoro, kina chochote, unaulizia. Kama swala la kiwanja chako ni masuala ya ni mjini, unaenda kwa wazee hapo Wizara ya Ardhi, sehemu ya husika, kuangalia kama je, hichi kiwanja je kina mgogoro, kina mkopo, kina mtu labda mtu anayeuzia, je ni huyu ambaye ananiuzia. Unakuta mara nyingi sawa, mkataba unakuta ni halali, mkataba unaingia mauziano ni kweli ni halali, lakini sasa unakuta kile unakuja kwenye ile mmiliki halali wa kile kiwanja ni mtu yupi. Kwa mtu ameingia kwenye makubaliano, labda mwenye kiwanja hayupo, amesafiri. Sasa kuna wale wahuni au niseme ni watu tu huko mjini wanakuuzia kiwanja, au sababu amekaa kile kiwanja kwa muda mrefu, anaona yule mwenye nyumba hawezi kuja, kwa hivyo yeye anachangia makubaliano ya mauziano kile kiwanja na kile baadaye sasa kunaletaga uhasama. Japo kiini mara nyingi kinakuwa sio mkataba, bali ni ule mnunuaji kutofanya ile kitu kinaitwa mchakato ukifuatilia kuhusiana na kile kiwanja husika, yani due diligence kwa Kiingereza tunasema due diligence. Yes.
Mtazamaji wa Haki TV, chukua hiyo due diligence, kuweza kufuatilia na kufanya upelelezi kuhusiana na shamba au kiwanja ambacho unaenda kununua ili kuepukana na hizi changamoto kwamba shamba umenunua kumbe mwingine alishalinunua miaka 10 iliyopita. Tunaona kwamba mwanasheria, kuna hii changamoto kwamba watu wananunua kiwanja ambacho tayari watu wengine wawili washanunua. Kwa hiyo kumekuwa na utapeli wa aina hiyo, lakini asante kwa elimu nzuri ambao watazamaji wameweza kuipata kutoka kwako. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Haki TV kuhusiana na masuala ya mikataba na changamoto ni lipi?
Neno langu la mwisho kwa wananchi na watazamaji wanaonitazama ni kwamba ningependa kuwashauri kwamba kuingia mikataba ni jambo zuri. Hicho kitu cha kwanza. Cha pili, pale mnapoingia makubaliano na mtu na mkaridhia na kufanya kitu au kulipana deni au kumpa mtu mwenzako hela, ningeshauri sana wananchi wanaonisikiliza na kunitazama kwamba muweze kuingia kwenye makubaliano na mkataba ulio wa maandishi. Kwa sababu kama unavyoona changamoto kwenye mikataba ya mdomo inakuwa kwenye uthibitishaji, na kuliko kupitia hizo changamoto nyingi ni bora uingie kwenye maandishi, aidha utafute mwanasheria, utafute wakili aweze kusimamia au kuweza kuwasaidia katika kuingia katika mkataba au mtaalamu yoyote ambaye unamwamini mwenye ufahamu wa mikataba. Kwenye masuala ya mikataba pia vile vile ningependa kushauri pia ndugu wananchi na watazamaji kwamba tuwe makini na watu, hata kama ni ndugu, kama ni rafiki. Tunaona ndugu marafiki wanaingia Wanaingia migogoro kwa sababu ya kukopeshana au kupeana hela, masuala kama hayo. Kwa hiyo pia ni vyema, ningependa pia kuongea swala moja ambalo pia naona ni muhimu, ndugu mtangazaji, ambalo ni kuhusiana na ukomo wa mikataba. Mara nyingi tunapata kesi hapa kwenye kituo ambacho mtu nakuta anakuja kudai haki yake kwamba mtu amevunja mkataba nje ya muda. Nje ya muda, nikisema nje ya muda, labda nijaribu kudadafua zaidi. Kwenye sheria ya ukomo ya sura ya 89 ya marejeo ya 2019 imeelezea kabisa kwamba ukomo wa mikataba, kwamba ukomo wa mikataba ni miaka 6. Mkataba wote unapovunjwa ndani ya miaka 6, yule mtu ambaye anadai kwamba mkataba wake umevunjwa lazima aweze kufanyaje? Kufuatilia ile haki yake ya hiyo kitu anachokidai. Sasa unakuta mtu anakaa miaka 6 7 baadaye inakuja ndo anakuja kusema oh, mkataba wangu umevunjwa. Ni kweli unakuta na mkataba uhalali, lakini sasa ukiangalia ulivunjwa muda mrefu sana.
Ulivunjwa muda mrefu sana, miaka 6 ishapita.
Sasa huyu mtu alikuwa wapi? Lakini nisiseme kwamba hamna suluhisho, no, hapana. Suluhu ipo na sheria pia imetoa kwamba mtu anapovunja ule mkataba na ikujulikana kwamba mkataba umepita ule muda wake miaka 6, mnaweza kuomba kuongezewa muda kwa waziri husika wa sheria na katiba, ambayo kwa nini uende kwa hatua zote hizo ilhali una muda? Kwani usitumie muda wako kutafuta haki yako ya msingi? Ningeshauri pia wananchi, kama unaona mkataba unaingia mkataba na mtu na ambao uelewi, pia tafadhali naomba tumia au tafuta mwanasheria nje kwenye kituo, omba ushauri kwamba mkataba unasemaje, ueleweshwe ili usiingie mkenge. Tusema mkenge kwa sababu watu wanaingia sana kwenye masuala ambayo hahusiani na wanalalamika na wanasema wanaonewa, ila hali walikuwa ni nafasi
Kuuliza vizuri.
ya kuuliza vizuri. Kwa hiyo tafadhali nashukuru.
Asante sana mwanasheria Michael Arthur hapa kutoka ofisi ya msaada wa kisheria Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Kinondoni, akitoka dawati la madai na jinai, na langu jina ni Recho Nzengo. Hiki ni kipindi cha msaada wa kisheria. Nyuma ya kamera ni John C. Mwanza. Kwa heri.